Kampala 99.0 FM EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. Hii ni East Africa Drive.
Assalamu alaikum msikilizaji popote pale ulipo, asante sana kwa kuchagua na kuendelea kusikiliza EastAfricaRadio. Matangazo yanaruka moja kwa moja kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni East Africa Drive, Ndinga Mpya Town. Tunaendelea na ugonjwa wa mnyauko mkoani Kagera. Ndizi ndio chakula, ndizi ndio biashara, lakini ugonjwa unazidi kuenea kwa kasi, ugonjwa unazidi kuchanja mbuga kwa sasa. Kazi kubwa ilikwisha fanyika siku za nyuma na watu wakawa kama wameucontrol hivi, lakini kwa sasa mnyauko unarudi tena tena, unarudi kwa kasi. Sasa serikali ndiyo ambayo inatuongoza wote kuelekea mahali pa kwenda. Tayari ninaye kwenye line hapa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba. Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi wa mkoa wa Kagera wanategemea ndizi kama chakula, wanategemea ndizi kama biashara, lakini ugonjwa wa mnyauko ambao hauna tiba kabisa mpaka sasa unaendelea kushambulia migomba na hata mingine kupoteza ubora na kupotea kabisa. Kama serikali mnachukua hatua gani mpaka sasa za kukabiliana na ugonjwa wenyewe?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sisi kama Wizara ya Kilimo kwa niaba ya serikali tumechukua hatua kadhaa kupitia vituo vyetu vya utafiti hasa kile cha Maruku na kule cha Tengeru Arusha, lakini pia kwa kushirikiana na chuo cha sayansi cha Nelson Mandela Arusha pamoja na wenzetu wa nchi jirani ya Uganda. Kama unavyofahamu, Kagera na Uganda au Tanzania na Uganda ni jirani na marafiki, na kinachokumba Kagera na ndio hicho kinachokumba Uganda. Kwa hiyo kwa pamoja tunafanya utafiti wa kina kujua na kufanya tathmini ya kina kujua yani chanzo, sababu na madhara ya ugonjwa huu, hasa ni katika kutafuta tiba hasa ya kumaliza tatizo hili. Tatizo hili limeanza muda mrefu, tunafahamu kama walivyosema, na kama serikali tumechukua hatua kadhaa. Yani kama unakumbuka mwaka 2011 mpaka 14 kulikuwa na operation tokomeza mnyauko kule Kagera, wakati ule mkuu wa mkoa Kanali Masawe. Kama serikali tulifanikiwa sana kutokomeza yote katika njia hii, lakini baada ya kutokomeza ule, bahati mbaya sana wananchi hususani wakulima kama ulivyosema, kwanza migomba ndio chakula kikuu hasa kwa watu wa Kagera, lakini pia ni sehemu ya shughuli za kiuchumi kwa watu wa Kagera, kwa sababu watu wengi wamejiajiri kwenye kilimo. Kilimo kule ni aina mbili, cha kahawa na cha migomba. Kwa hiyo njia mojawapo ya kutokomeza huu ugonjwa ni kuondoa ile migomba. Sasa wakati mwingine utakuta labda mtu shamba lake limeathirika sehemu kubwa, kwa anatakiwa ng'oe migomba yote, anaona kwa nini ning'oe? Kumbe aking'oa ni sawa na akiacha ni sawa, sababu aking'oa at least kwamba atapata faida, ugonjwa huo utakuwa umeondoka, atapanda mipya na atapewa mbegu mpya ambayo inakinzana na ugonjwa huo, lakini akiacha hatavuna kwa sababu itakauka tu. Kwa hiyo pale pale atakuwa amekosa uchumi. Kwa hiyo ndio changamoto tunaipata katika hii. Kwa hiyo katika hilo pale wakulima baada ya kuona kwamba labda ugonjwa umeisha, kwa hiyo wakajisahau kidogo. Kwa hiyo sasa ugonjwa tena ukarudi kwa kasi sana kuanzia mwaka 2016 hali ikawa mbaya zaidi, 17 ni mbaya zaidi, 18 ni mbaya zaidi, mpaka sasa, na ugonjwa umeendelea kusambaa kwa baadhi hata ya mikoa mingine na wilaya zingine. Kwa mfano sasa hivi upata Kigoma kidogo sehemu, upo Musoma kule. Kwa hiyo ni unaona athari imeanza kuwa kubwa, lakini ugonjwa huu wa mnyauko ni sawasawa na kama ugonjwa wa kipindupindu, kwamba ni kama ni majanga, yani ugonjwa ambao unakuja wa dharura na maambukizo. Kwa hiyo njia zile zile kama tunavyoepuka kipindupindu, ndio hicho zinatakiwa tuepuke kwenye migomba. Kwa hiyo labda usimshike mgonjwa mwenye kipindupindu na Huu unatakiwa vile vile huu mgomba ulioathirika uondolewe shambani, hakuna dawa nyingine. Ni kweli kama ulivyosema, mpaka sasa hatujapata dawa hasa inayoweza kumaliza tatizo hili, lakini kama nilivyosema, tuko kwenye tathmini ya kina kuendelea kutafuta dawa hizo ambazo zinaweza kukinzana na huu ugonjwa wa mnyauko wa migomba.
Okay, asante. Kwa kuwa umetaja kidogo watafiti wakiwemo wa Uganda, sasa mnafanyaje kuendelea kutumia utafiti kama huo wa majirani wa Uganda na hapa hapa nyumbani kuendelea kuimarisha sana utafiti ili kuweza kupata mgomba ambao unaweza ukahimili matatizo ya mnyauko, lakini pia kumaliza kabisa hili tatizo kwa kutumia watafiti na wataalamu wa kisayansi? Lakini kwa upande wa pili niliongea na kituo cha Maruku, wakasema vitendea kazi kwenye kituo cha utafiti viko duni. Mpango wa kuviimarisha ukoje?
Uganda wanachokifanya ndio na sisi tunakifanya, kwa sababu tuko pamoja na wenzetu hao wa ITAR, yani International Institute of Tropical Agriculture. Kwa hiyo wao ndio waratibu, kwamba wanaratibu hii tafiti zote, tukiwemo Uganda, vituo vyetu vya utafiti kama nilivyokuambia Maruku, pamoja na wale wa Nelson Mandela Arusha. Kwa pamoja wote ndio tunafanya utafiti huo, na mpaka sasa imeshaonyesha mafanikio makubwa. Kuna aina 5 za migomba, yani varati mpya imeonyesha dalili nzuri ya kukinzana na ugonjwa huu, lakini kama unavyojua shughuli za utafiti ni pana kidogo na inachukua muda mrefu. Kama imekinzana Bukoba, unataka ujaribu labda Kigoma, ujaribu na wapi. Kwa hiyo tushapata sasa hivi kama variety 5. Kwa hizo mpaka sasa hivi hatujaweza kuzipeleka kwa walaji kwa sababu bado ziko kwenye process. The moment kwamba zikimalizika na tukajiridhisha kwamba hizi sasa ni mbadala, basi tutazitoa na tutaweza kuwaelekeza wananchi kwamba kuanza kutumia mbegu hizi ambayo tumezalisha kwenye maabara zetu, ambayo tukishirikiana na wenzetu hao kwa ajili ya kukabiliana na tatizo hili, kwamba itakuwa sio tiba, lakini kwamba hii migomba itakuwa na uwezo wa kuhimili ugonjwa wa unyaufu. Swali lako la pili kuhusu kuviimarisha hii kituo chetu cha utafiti. Kwanza, kama unakumbuka, kama sisi serikali tulipeleka mswada bungeni wa kubadilisha sheria na kuanzisha sheria ya TARI, vyuo vya utafiti. Katika sheria ile tulianzisha vyuo 16, vituo 16 vya utafiti nchini, na kimeongezeka kimoja mwaka jana, kile cha Kihinga Kigoma kwa ajili ya mazao machikichi. Kwa hiyo sasa hivi tuna vituo 17. Nini lengo kubwa? Lengo kubwa, zamani hivi vituo kikiwepo kituo kimoja kama Uyole au Maruku kinahusika na tafiti ya mazao chungu mzima. Sasa hivi kwa mujibu wa sheria ile tukasema hapana, kila kituo tuwaipe mazao mawili mahususi basi, mengine atafanya hayo sio core function yake, core function kwa hayo mawili, ili wajikite zaidi katika utafiti ule kwa kina kutafuta hiyo, na tumeona sasa yani mafanikio yake. Kwa hiyo kama kile Maruku ina mandate kwa ajili ya migomba, kilimo cha migomba nchini. Kwa hiyo mgomba kokote ambako unakolimwa, mwenye mandate hiyo ya kusimamia kufanya tafiti za migomba ni Maruku, yani kile cha Kagera. Kwa hiyo kama wengine wanafanya, lakini lazima wawe chini ya usimamizi wa Maruku, kwa sababu yeye ndiyo mwenye jukumu la msingi kama hili. Hivyo hivyo na vituo vingine tumeviapa yani mazao yake, kama kule Mtwara na Naliendele korosho, ukienda Uyole tumewapa viazi mviringo na horticulture, ukienda Tengeru horticulture, yani vyote kila kituo tumewapa zile mazao mawili, ingawa mengine anafanya. Hiyo ni sambamba na kuwaongezea uwezo wa rasilimali watu, rasilimali fedha na utaalamu. Lakini pia mwanzoni tulikuwa na udhaifu kidogo kwamba hivi vituo vilikuwa havijiengeji sana na wenzetu wa nje, lakini sasa kwa mujibu wa sheria hii na wataalamu tuliopeleka, wana maandiko mengi ambayo tumepata misaada na nchi marafiki na sisi kama serikali kuongezea. Nafikiri mambo muda sio mrefu utaona kwamba mambo yanaanza kubadilika na hizi tafiti zinaanza kwa haraka.
Okay, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Sasa mwisho kwa kumalizia, unawaambia nini Watanzania wanaokusikiliza sasa na hasa wale wakazi wa mkoa wa Kagera na maeneo ambayo yanakumbwa na mnyauko na pengine ndizi ndio chakula na ndizi ndio biashara? Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nashukuru sana. Kwanza nichukue nafasi hii, kwanza sio kwa Kagera peke yake, kwanza kwa Tanzania nzima. Mikoa iliyoathirika na ugonjwa kwa kiasi kikubwa ni Kagera, lakini baadhi ya mikoa jirani, yani kama vile wanasema Kigoma na mingine, nayo imeathirika. Kwanza nitoe wito kwa Watanzania wote, mikoa hii hususan labda Kagera imeathirika sana na ugonjwa huu wa mnyauko. Kwanza wasichukue mbegu kutoka kwenye mikoa hii iliyoathirika na kupeleka mikoa mingine bila ushauri wa wataalamu wetu wa kilimo, maafisa kilimo, maafisa ugani na hata kupata kibali maalum. Kwa kufanya hivyo, hata kama mgomba ukiuona kwamba una hali nzuri, kama unachukua kama mbegu, kwa kufanya hivyo maana yake kwamba unahamisha tatizo kutoka Kagera kupeleka sehemu zingine za nchi. Lakini la pili, kuhusu watu wa Kagera specific, ni waombe na ni watake kwamba ni vizuri wakafuata ushauri wa wataalamu wa kilimo kwamba njia zetu kwa sasa kwa ajili ya kudhibiti huu ugonjwa, sababu ugonjwa mpaka sasa hatujapata dawa maalumu ya kutibu, ni lazima tufuate ushauri pale kwenye mgomba ulioathirika na ugonjwa huo mnyauko, lazima uondolewe, na ukishaondolewa upande mwingine kwa kufuata ushauri wa madaktari. Na hata kama ikilazimika shamba lako lote linaathirika, ni bora ukaliondoa lote hilo shamba, yani ukaondoa migomba yote, tukapanda migomba mingine ambayo hii varati zilizoonekana zina dalili na kukinzana na ugonjwa huo, kuliko kung'ang'ania ubaki na ile. Hilo litakuwa ni suluhisho la muda mfupi tu, lakini bado utakauka na athari itakuwa kubwa. Nakushukuru sana, karibu tena.
Yes, asante sana na wewe pia. Na msikilizaji, huyo ni Naibu Waziri wa Kilimo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Mgumba. Kama tumemwona, naye anaamini kwenye utafiti, lakini pia anawasisitiza wananchi kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu kwa sasa. Mimi naitwa David Rekiza Runyagira. Sehemu